Diva, mimi nikupongeze kiukweli, toka umekuja Wasafi Media haujawahi kutuangusha. Yaani shughuli unaoifanya pale kwenye kipindi uko peke yako, lakini labda kama mko watu 20, na sikwambia mtu ikifika ule muda kila mtu lazima asikilize. Sasa sio kazi rahisi, ni kazi kubwa sana, inahitaji presenter ambaye ana akili, ana talent ya kweli, lakini pia anatumia muda kukaa nyumbani na kufikiria kipindi chake, vitu anavyovifanya. Sasa kwenye hilo, ikiwa kama mkurugenzi wa pale, kwanza nitamuongeza mshahara wake, ndio zawadi ya kwanza hiyo. Nitaongeza mshahara wake 50% ya ule mshahara ule ndio utakao ongezeko lake pale. Mahesabu ishara ya fumbo hiyo, kusema 50%. Kiacha hivyo tunaenda kwenye hatua nyingine. Mimi balozi wa kinywaji cha Pepsi. Nyumbani pale nitakuwa napeleka Pepsi kila mwisho wa mwezi, yani wao wanywe na wanywe, hata mkiona shughuli zitakuwa zinamwagika tu. Naenda upande mwingine. Mimi balozi pia wa Airtel. Basi nitampa simu ya kwake yeye na simu ya shemeji yangu hapa. Kama mshasikia simu inaitwa A58 series, ndio toleo jipya kabisa hilo la Airtel. So tatoa hiyo screen yake, ukiona unaweza ukasema iPad ndio ilivyokuwa kubwa, yani ukipiga selfie akiwa kwenye kipindi pale, basi mambo murwa kabisa, ya kwake yeye na shemeji yangu. Lakini pia nitawapa na TV G75 kutoka Airtel pia, kutoka Itel ya kwenye living room na wakiwa chumbani pia. Wakikaa weke Netflix pale waangalie show yetu mpya ile. Video zikitoka pate tabu. Lakini ukiacha hivyo, mimi kuna kitu nakiheshimu sana. Nasema tunafanya mambo ya shughuli zetu hizi, lakini tunaenda baadaye lazima tutataka tupumzike. Umri unakuwa unaenda sasa, lazima tupate sehemu ya kupumzika. So Fumbwe, kata eneo langu kule Kigamboni, siku mita 2000 wapatie karibu na bahari pale. Siku mita 2000. Ukiacha hivyo pia na milioni 10 kesho mwekee kwenye account. Basi nashukuru sana, asante sana.